Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi sasa anasema kuwa kazi ngumu ya kuliimarisha taifa kupitia maamuzi magumu ndicho chanzo cha chama cha ANC kujiunga na UDA ili kutafuta utulivu wa kisiasa. Vilevile Mudavadi ametetea mkutano wa Rais William Ruto hapo jana na watu wenye sifa tata akiwemo mbunge wa zamani wa Michigan Mark Daly Siljadar na Albino Mathom Ayuel wa Sudan Kusini. Mahojiano hayo ya kipekee kati ya mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na mwanahabari wetu Ibrahim Karanja utayapata kwa ukamilifu hapo kesho mwendo wa saa 3 jioni ndani ya NTV.
Japo Musalia Mudavadi alijiuzulu kama kiongozi wa chama cha Amani National Congress pindi tu alipoteuliwa kuwa mkuu wa mawaziri kwa serikali ya Rais William Ruto, ni wazi kuwa kila wakati anahusishwa na chama hicho na maamuzi yake. Mudavadi sasa akitoa kauli yake kuhusu kujiunga kwa ANC na UDA saa chache baada ya hafla rasmi iliyofanyika katika ikulu ya rais Ijumaa.
I'm very, very calculative. This is politics, it's not a very, very calculative. And I give a lot of thought to the decisions that I make, because I always have a long-term perspective in terms of the decisions that I'm making. And from where I sit, the decisions that we talked about earlier, the tough decisions, not the populist decisions, the tough decisions on health, on education, on reform of the savings sector and so forth. All these difficult reforms, which are still in their nascent stage, require stability and cohesion so that they can take proper root for Kenyans to move to the next level. And when you have, as a country, extremely complex decisions like those, the unity of purpose becomes essential. And it is on that basis that we had our internal discussions in ANC and had conversations with the UDA and agreed to the merger, which has happened. So for now, my party leader is William Ruto.
Anasema kuwa taifa lipo katika hatua muhimu sana kuimarika kimaendeleo na kiuchumi, na kuwa maamuzi mazito na magumu walizochukua ndiyo sababu ya muungano wao ili kupunguza misukosuko. Anaamini kuwa mpango huu mpya utawahakikishia ushindi katika uchaguzi. Musalia aliyezungumza kwa mahojiano ya kipekee na NTV leo Jumamosi, pia akigusilia swala la haki na demokrasia nchini, ni baada ya ongezeko la utekaji nyara sio tu wa Wakenya bali pia raia wa nchi za kigeni walio wa hivi punde zaidi akiwa mwanahabari raia wa Tanzania Maria Sarungi na kiongozi wa upinzani wa Uganda Kizza Besigye.
Nchini.
Kenya will observe the rule of law, and we will ensure that we protect human rights issues for all people. And my request, my counter request to the people is that it is also important that as we offer opportunity for them to be in Kenya, we have to manage national interests in terms of our relations with other countries.
Musalia vilevile alitetea mkutano wa rais Ijumaa uliomhusisha mbunge wa zamani wa Michigan huko Marekani Mark Daly Silhanda na Albino Mathom Ayuel, raia wa Sudan Kusini aliyetimuliwa kazi kama mwakilishi maalum wa Rais Salva Kiir Mayardit.
If somebody has been elected as a congressman, his people have got, if he's faced his bit, if he's gone through a trial and he's been covered, and the president is meeting him, you cannot now censor a president for that. All right? So I think let us also be respectful here that the president of any country has a right to talk. Is there anything that he has done that is inimical to Kenya?
By just talking to them.
Anasema kuwa masuala ya amani nchini Sudan Kusini ndicho chanzo cha mkutano huo.
Assuming that they were talking about South Sudan, there's absolutely nothing wrong in having other friendly players also pooling their effort towards having a peaceful resolution in some of the issues that we are facing.
Ibrahim Karanja, NTV.